Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Swala jingine ambalo limetufikia kutoka kwa ndugu zetu Waislamu, ndugu yetu anauliza ni nini hukumu ya mtu ambaye anashiriki kumpiga vita Muislamu mwenzake. Inawezekana hawa wanaompiga vita sio Waislamu au wakawa ni Waislamu, lakini naye akashiriki moja kwa moja katika kumpiga vita Muislamu mwenzake katika mambo ambayo kusema kweli hana ushahidi nayo. Ndugu yangu Muislamu, hili ni kosa kubwa sana. Muislamu hatakiwi amhukumu Muislamu mwenzake, hatakiwi amsengenye Muislamu mwenzake, hamtakiwi amkashifu Muislamu mwenzake kwa tuhuma ambazo amezisikia na yeye mwenyewe hajazithibitisha. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, in ja'akum fasiqun binaba'in, anapoijieni mtu fasiki na habari yoyote, fatabayanu au fatathabbatu, basi pateni uthibitisho na ubainifu wa habari ile. Antusibu qauman bijahala, huenda mkamzungumzia mtu kwa kutojua, fatasbahu ala ma fa'altum nadimin, na mwisho mkawa katika yale mlioyafanya ni wenye kujuta. Aya hii inatuzuia kuzungumza hovyo au kumzungumzia mtu hovyo bila kuwa na ushahidi au na uthibitisho. Huyu anayezungumziwa anaweza kuwa ni kiongozi wa nchi, huyu anayezungumziwa anaweza kuwa ni kiongozi katika jamii au ni shekhe mkubwa, huyu anayezungumziwa anaweza kuwa ni kiongozi katika mamlaka fulani alionayo, huyu anayezungumziwa anaweza kuwa tu ni Muislamu wa kawaida na ni mtu mwenye familia yake. Kwa hiyo lazima uangalie heshima ya nafasi hizi zote ambazo tumezizungumza. Ni vibaya kupita kiasi kwa wewe Muislamu kumkashifu Muislamu mwenzako bila kuwa na uthibitisho wa kile ambacho kinazungumzwa, au ukamzungumzia Muislamu mwenzako kwa mabaya kwa sababu tu ya husda iliyokuwa nayo katika nafsi yako. Hana makosa, lakini kwa sababu humpendi, basi ukaona kwa sababu hawa wanamzungumza na mimi naye nichomeke msumari wa moto pale pale, kwa maana ya kueneza yale maneno. Haya ni makosa makubwa, na siku ya Kiyama, ndugu yangu Muislamu, utakuwa ni miongoni mwa watu watakaofilisiwa kwa kumlipa huyu ambaye wewe unadhani kwamba umemkomoa, lakini kumbe umempa zawadi katika sahani ya dhahabu kwa thawabu zako, swala zako, mema yako uliyoyafanya. Leo anapewa yeye, wewe unapewa madhambi yake. Kwa badala ya kuwa sasa hivi umemchukia, ni kama vile umempenda na unamzidishia amali ulizozifanya. Ndugu zangu Waislamu, tuwe makini sana. Usiingie katika vita usioifahamu. Usimzungumzie mtu bila kuelewa wale wanaomzungumzia wana malengo gani. Inawezekana wana malengo ya kumchafua tu, wewe ukajikuta naye umeingia au kwa mstari wa mbele unazungumza ukisema, ah, unaona hata Muislamu mwenzao bwana anazungumza bwana, hata Muislamu mwenzake kabisa anamsema vibaya, huyu mtu mbaya sana. Kumbe maskini ya Mungu umeingia pale ima kwa kuburuzwa, ima kwa husda iliyokuwa katika nafsi yako, ukakuta kwamba unamchafua Muislamu mwenzako katika jambo ambalo huna ithbati nalo wala huna ushahidi nalo. Hili ni kosa kubwa sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na utakuja kuulizwa kwa sababu yote haya yanaandikwa, na siku ya Kiyama hakuna kitu kitakachoachwa. Siku hiyo hakuna anayedhulumiwa. Jazakumullahu khairan.